Jambo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu. Naitwa Beni Mwanantala. Ukitizama nyuma yangu unaiona treni ya Deluxe, treni ambayo inakimbiliwa sana na Watanzania wengi wakiitumia kama sehemu ya usafiri ikitoka Dar es Salaam hadi Kigoma. Safari hii mtazamaji, tunatoka na treni yetu hii ya Deluxe kutoka Dar es Salaam hadi makao makuu ya nchi Dodoma. Wow, bado nina nafasi. Ni Ijumaa hii ya tarehe 18 ambapo Watanzania, wasanii, watangazaji na watu mashuhuri wakiongozwa na shirika la reli Tanzania TRC tutaondoka hapa mtazamaji, Dar es Salaam kuelekea Dodoma tukiwa na lengo moja tu la kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mazuri anayoyafanya kwenye taifa letu. Kujua mengi zaidi ambayo nimekuandalia kwenye taarifa hii ya habari, mimi ni Beni Mwanantala, ungana nami tuweze kujua mengi mazuri. Karibu.
Kwanza kabisa tuwashukuru sana Clouds. Ili TRC kama shirika la serikali tunashirikiana na wadau mbalimbali, wanahabari, vyombo vya usalama, na kama mlivyoona kwamba kama taasisi ya umma tunatoa huduma kwa kila mtu, lakini kitu ambacho ni very special kwa watu wa Clouds, wamefanya jambo la maana sana kufikiria kwamba watumie usafiri huu wa reli kwenda kule Dodoma kwa ajili ya zoezi lao kuu la Tigo Fiesta. Kwa kweli tunawashukuru sana. Na sisi kama TRC tuliona tuwape hii treni ambayo wataitumia siku ya Ijumaa kwenda mpaka huko Dodoma kwa ajili ya shughuli hiyo ya Tigo Fiesta. Na sisi kama TRC tumewaandalia behewa za kutosha ambazo kutakuwa na restaurant pia, na pia na management ya TRC itajoin ikiongozwa na mkurugenzi mkuu. Shirika la reli hili lilianzishwa kwa manufaa hasa ya kiuchumi zaidi, na ndio maana ukaona kwamba reli ikajengwa kutoka Dar es Salaam hapa mwaka 1905 mpaka Kigoma, na walikuwa wana nia ya kuexploit, yani kupata mzigo mkubwa sehemu mbalimbali ambako reli inapita, lakini walikuwa wanalenga pia DRC Congo kwa sababu kule ndio kuna potential ya madini, yani madini mengi, lakini pia sehemu zote za mazao. Ukiona kuna pamba kule Mwanza, treni inafika kule Mwanza, lakini hiyo yalikuwa ni maono ya Mwalimu, na kipindi kile kulikuwa na viwanda vingi. Kwa hiyo sasa treni hii ilikuwa inahudumia viwanda vya pamba, ilikuwa inahudumia viwanda mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata wakati wa Mwalimu alisimamia zaidi shirika la reli hili liende mbele, na ndio maana unaweza ukaona ile treni yetu ya laini ya Mpanda kutoka Kaliua Mpanda kilomita 201, wakati harakati za uhuru zile mwaka 1960, wale wakoloni baada ya kuwa wamejitoa kwenye madini ya dhahabu pale Mpanda pale, walikuwa na risasi, kulikuwa na risasi pale, machimbo ya risasi pale, walitaka kuamua kuingoa ile reli, lakini Mwalimu alikataa, akasema kwamba hii reli itasimamiwa na serikali. Kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, napongeza sana serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Vile vitu vyote alivyoviona Mwalimu, Mwalimu aliona kuna umuhimu wa kusimamia reli, kuna umuhimu wa treni ya mjini, Mwalimu aliona hiyo, lakini kuna umuhimu pia wa daraja lile la Kijibweni pale, kuna umuhimu wa umeme ule ambao rais sasa hivi anatoa. Kwa hiyo unaweza ukaona yani jinsi ambavyo mawazo ya Mwalimu yako current, yani hayachachi, kifupi hayachachi, yako fresh kila wakati, na sisi ndio tunatekeleza kama wanareli.
Kama unavyofahamu kwamba tunaadhimisha miaka 20 ya Clouds mwaka 2019, na kilele cha shughuli hiyo ni Disemba 31. Sasa kwa takriban mwaka mzima tumekuwa tukiwa na matukio mbalimbali yanayoashiria shamra shamra za miaka 20 ya Clouds. Lakini tulisema kwamba ikishafika mwezi wa Oktoba, hususan wiki hii ambapo tunakumbuka miaka 20 ya Baba Taifa, lazima tufanye jambo ambalo hakika litaweza kuleta historia, msisimko na kuwaweka Tanzania kwa namna ya kipekee kwa muungano ambao utaleta tija. Basi katika mazingira hayo na katika mjadala hiyo tukafikia mwafaka, na mwafaka wenyewe ikawa kwamba tuunganishe nguvu na ndugu zetu wa TRC tufanye safari ya kihistoria kwenda mji mkuu na makao makuu ya Tanzania. Lakini vile vile tusema kwamba huwezi ukazungumza kuhusu michezo mbalimbali ya treni bila Weka mchezo pendwa wa Baba Taifa. Kwa hiyo michezo wa bao au tunaita Baba Taifa Bao Challenges zitakuwepo nyingi tu, ambapo watu wataweza kujishindia zawadi mbalimbali kadiri muda unavyokwenda. Lakini vile vile tuna bahati kwamba tuna chef ambaye amepata menu ya ujumla na menu mahsusi ambayo Baba Taifa alikuwa anaipendelea. Kwa hiyo na yenyewe itakuwepo. Kwa hiyo kama unataka kupata vionjo vya utamu wa chakula cha Baba Taifa basi utaweza kuvipata. Kuna maigizo ya namna, unajua Baba Taifa watu wameweza kuweka kumbukumbu zake kwa namna tofauti tofauti. Moja kati ya kumbukumbu yake kuu ni namna alivyokuwa anavaa na fimbo yake na namna alivyokuwa anazungumza vizuri kwa utani, kwa maskhara, kwa mtiririko ambayo hata mtu ambaye ana uzito katika kuelewa mambo anadaka papo kwa papo. Kwa hilo nalo litatekelezwa katika misingi ya kuwa na watu ambao watakuwa wanajaribu kuiga sauti, watakuwa wanajaribu kuvaa husika na kuhakikisha kwamba wanaenda na hivyo vitu sanjari.
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya kuwasikiliza wahusika wa zoezi hili lote, tukianzia hapa Dar es Salaam tukielekea Dodoma. Sasa mtazamaji, kazi yangu kubwa ni kukuonesha namna ambavyo treni yetu ya Deluxe itakwenda kuwa sehemu ya usafiri huu wa kihistoria, miaka 20 ya Baba wa Taifa na miaka 20 ya ndugu zetu wa Clouds Media. Sasa mimi nikulete ndani ya treni tuone namna ambavyo maandalizi yapo. Kwanza sehemu ya namna ambavyo ndugu zetu wasanii watakaa, lakini pia sehemu ya buffet ambapo mahali hapo huwa wanalia chakula, lakini pia kuna jiko mtazamaji, sehemu ambapo chakula huwa kinapikwa. Nitakuonyesha. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu mtazamaji, njoo uone, njoo uone, njoo uone mtazamaji, njoo uone. Mtazamaji wa TRC Reli TV, mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja mtazamaji, tukikuonesha maandalizi tu ya sehemu ya tukio kubwa la kihistoria ambayo itafanyika tarehe 18 Ijumaa hii, ambapo ndugu zetu wa Clouds Media Group pamoja na TRC, shirika la reli Tanzania TRC, tutaungana pamoja kumwenzi baba wa taifa na kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa makubwa ambayo anayafanya kwenye taifa letu. Sasa basi, nakwenda kuzungumza na mmoja kati ya watangazaji ambao wamelipigia debe sana zoezi hili. Huyu ni Baby Kabaye. Karibu sana Baby. Mambo vipi aise?
Nzuri kabisa, habari za asubuhi.
Safi kabisa. Pengine mtazamaji wa TRC Reli TV angependa kufahamu swali langu la kwanza, hivi umeshawahi kupanda treni wewe?
Ndiyo, nimewahi kupanda treni.
Ukienda wapi?
Hey, mwenzangu niwahi kupanda Tazara miaka ile, sijui ulikuwa umezaliwa, kutoka subiri.
Miaka gani sasa ni? Hujaniuliza sasa miaka gani?
Subiri, nafikiri ulikuwa hujazaliwa, kutoka Tazara kuelekea Zambia.
Ehe. Na vipi usafiri wa treni unauonaje kwa huu ambao ulipanda?
Mimi naupenda, yani napenda vile treni inavyoenda, yani inakulaza, inatulia, unapata kuona mandhari tofauti, unapita mbugani, unaona watu, unasimama. Yani kama mtu ambaye huna mazoea unaweza kufikiri kusikia kidogo kama kichefuchefu, lakini kama mtu ambaye umezoea, bado unaipata vizuri sana. Iko taratibu, alafu treni ni sehemu ambayo unajua haina ajali. Yani ina ajali mara chache. Kama unajua ile usafiri wa uhakika. Yani saa zingine mimi kusema kweli napenda treni hata kuliko ndege au gari.
Mtazamaji, na kwenda kuzungumza sasa na Boss Lady Jamila Mbaruk ambaye ni manager wa uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Jamila, naona unatabasamu kabla hata sijakuhoji, vipi?
Tabasamu kama lote, maana tuna furaha. Tuna furaha pale ambapo TRC pamoja na Clouds Media Group tunapofanya kumbukizi ya miaka 20 ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, mwanzilishi wa hivi vyote ambavyo leo hii tunavitumia, tunavisherehekea. Lakini katika kumbukizi hizi pia kuna mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaendeleza yale maono ambayo baba wa taifa alikuwa akiyatamani Tanzania iende katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
La mwisho kabisa Jamila, maandalizi yakoje kwa ujumla kabisa?
Maandalizi kwa kweli ni mazuri. Wananchi wataendelea kupata mambo mazuri zaidi kwa sababu bata litakuwa zuri. Kwa hiyo mwananchi wa Tanzania popote alipo asifikirie kukosa bata la aina hii, kwa sababu itakuwa ni safari ya kihistoria, safari ambayo itakuwa na mvuto wa kila aina. Kutakuwa na burudani zote ambazo zitaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Kutakuwa na aina ya vyakula tofauti tofauti, na pia tutakuwa na sauti mbalimbali za Mwalimu Nyerere na baadhi ya michezo ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kucheza. Vyote vitakuwepo ndani ya treni ya Deluxe.
Yote humu humu ndani vitakuwa ndani ya treni. Asante. Kwa kuna ombi lile la vijana ambao wako nyuma ya kamera kwamba tukifika Dodoma na sisi kwa sababu ni miaka 20 ya Clouds na sisi tuende Fiesta. Vipi, umelifikia wapi madam?
Hilo liko vizuri na management ya Clouds Media Group wamelichukua na wamekubali.
Wamekubali. Ehe.
Kwa hiyo msihofu vijana wa TRC wataenda kujumuika na Clouds Media Group pamoja.
Wow. Tutakwenda kujumuika hasa Agustino Bulegea. Hasa Agustino Bulegea ni mdau kwelikweli wa burudani.
Kwa hiyo wakae vizuri, kwa kweli shangwe litakuwa la hatari.
Asante sana Jamila. Nashukuru sana. Mtazamaji, huyo ni Jamila Mbaluku ambaye ni meneja uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Asante. Mimi naelekea kwenye behewa nyingine kuangalia namna ambavyo kazi zinakwenda. Lakini nakutana hapa na oho, namuona Catherine. Habari yako mama?
Safi baby, mambo vipi?
Safi, ehe. Hebu tusogee kidogo kwenye kamera pale. Watu wangependa kufahamu kwa faida. Manake ukiwa humu ndani ya treni manake una kazi maalum. Tuambie, Kathe, una kazi gani humu ndani? Upo kama nani?
Kama ulivyosema, naitwa Katarina Moshi, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo hii ni shughuli yangu, yaani wateja sasa tunawapeleka Dodoma.
Tumejiandaa vizuri sana. TRC imetoa mabehewa matano kwa ajili ya, ndio maana tunasema treni maalum. Kawaida treni yetu ya Deluxe inaondoka na mabehewa kama 12, 13. Lakini hii kwa sababu ni treni maalum kwa watu maalum wa kuweka historia, haweki kila mtu, unajua eh?
Ni kweli.
Yaani unapoamua kuweka historia ni kuna watu wachache tu wanaweka historia, ndio kwenye safari hii ya leo.
Tunaweka wachache tu.
Kwa hiyo kuna wale watu wachache ambao wataweka historia, ndio maana tuna mabehewa matano. Mabehewa matano kwa namna gani? Tuna mabehewa mawili ya third class, tuna behewa moja la second sitting, tuna behewa moja la second sleeping, alafu kuna behewa moja la bata kama lote, yani pale kuna jiko, kuna baha, kuna nini hivyo yani. Kwa hiyo tutakuwa na mabehewa matano. Tunategemea treni hii itaondoka na watu sio chini ya 250. Kwa hiyo watu wachache ambao wameandaliwa kupata historia. Na kama unataka kuwa sehemu ya historia hii, njoo kamata tiketi yako kwa 18,500 tu, ili uwe ndani ya safari hii, uwe mmoja kati ya wale waliochaguliwa kuandika historia hii kubwa.
Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV. Njoo mtazamaji, njoo nikupeleke kwingine, njoo uone huku. Ehe, bwana, nakutana na mtu mmoja hapa. Bwana kiongozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy Ntibenda.
Kazi yako ni nini humu ndani kwenye treni wewe?
Mimi ni kaimu manager wa treni za ndani na za bara.
Ni nani?
Kaimu manager wa treni za ndani na za bara.
Kaimu manager wa treni za ndani na bara. Haya, treni yako moja inaondoka hii, watafaidi nini kwenye treni hii?
Mimi sina kusema, nachoomba waje tu siku ya Ijumaa waone kuna mambo mazuri
Kuna watu wanakuja na laptop zao, wanakuja na simu zao. Je, watapata chaji ya uhakika?
za uhakika kabisa. Kama umeme inawezekana kubeba, wataenda nao nyumbani mwingine.
Naam, mtazamaji, nipo kwenye zunguka zunguka na kwambia treni hii haiishi hamu kuzunguka. Na bahati nzuri wataalamu wanasema ukipanda treni kwanza huchoki. Una uwezo wa kutembea mara kwa mara, lakini pia hata ukikaa unaweza pia ukapata picha mbalimbali za namna ambavyo treni yetu hii inaonekana. Sasa nakwenda kuzungumza na mtaalamu wa umeme, watangazaji, waandishi wa habari na baadhi ya staff kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Wengi watakuja na simu zao, watakuja na laptop. Je, shirika la reli limejiandaje kuhakikisha kwamba treni hii inakuwa na umeme wa uhakika? Nakutana hapa na mtaalamu wa umeme. Karibu sana. Jina kamili?
Naitwa Engineer Fabiola Mushi, ni Passenger Coaches Maintenance Manager.
Aha, Engineer Mushi, hebu tusogee kwenye kamera pale. Nataka kujua tumejiandaje kwa maana ya kwamba sasa umeme ukoje?
Umeme utakuwa wa kutosha kwa kweli, tumejiandaa vya kutosha. Chaji zitakuwa kubwa sana kwa sababu betri zipo za kutosha, alternator zipo za kufua umeme. Kwa umeme utakuwa mwingi, wasiwe na wasiwasi kabisa. Wataweza kuchaji simu, taa zitawaka, feni, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Hamna shida yoyote.
Kwa sababu wanakuja kufunga mziki hapa, utakuwa mziki mkubwa. Labda tungejua pengine umeme unaweza kuhimili ni kiasi gani?
Hata mziki pia unaweza kuhudumia kwa sababu system ya mziki haili umeme mkubwa sana. Kwa hiyo bado umeme wetu unaofuliwa na mabehewa haya yana uwezo pia kuhimili kuweza kupata burudani tosha kabisa. Tena itakuwa kubwa ya kufa mtu mpaka nje watasikia.
Asante sana Mushi.
Karibu sana.
Asante. Huyo ni mhandisi Mushi ambaye ametuambia kwa kina kuhusiana na umeme, namna ambavyo utakuwemo kwenye treni yetu hii ya Deluxe. Mimi leo nakuonyesha tu namna ambavyo treni yetu inaonekana mtazamaji. Kwanza angalia siti. Hebu angalia siti mtazamaji, namna ambavyo zinaonekana. Ukikaa hapa ni kama uko kwenye ndege, yani unakaa, una enjoy, unafurahi. Yani huu ndio tunasema urithi ambao Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia. Reli hii unayoiona mtazamaji ilijengwa mwaka 1905 na wakoloni, tena kwa bakora. Lakini bado Rais Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kujenga reli yetu wenyewe tunayoimiliki kwa fedha zetu wenyewe, ambayo unashuhudia hapo nje mtazamaji ikionekana. Kwa hiyo wasanii, watangazaji na watu mashuhuri watakapoingia kwenye treni yetu hii watakuwa wanaoshuhudia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, nimekuambia leo na kuonyesha tu namna ambavyo treni yetu ya Deluxe inaonekana, muonekano wake ilivyo mzuri. Hapa nimeingia kwenye sehemu ya vyumba vya kulala, yaani kwamba kesho baada ya kula bata Ikifika usiku wa manane tunakuja kulala. Hebu angalia namna ambavyo unakuja. Unakuja hapa unakaa, alafu unalala. Unaona bana? Unaona bana? Unalala kabisa. Sasa hapo utakapoliala, yani unasema chumba hiki kina uwezo wa kuchukua watu sita. Watu sita, chumba kimoja watu sita. Eh bana, sasa hiyo ndio hali halisi ilivyo. Lakini mtazamaji, humu ndani pia kuna feni. Yaani kwamba unaweza kukuta kuna joto labda, lakini tunawasha feni na unaweza kuamka asubuhi unahitaji kupiga mswaki, kuna sehemu pia ya maji unafungua kabisa, ni maji yanatoka kabisa safi, yanatoka. Hiyo ndo raha ya treni yetu ya Deluxe. Tuzungumze sasa hapa na Mboma ambaye ni manager wa treni za abiria za kwenda bara, sio?
Na mimi ni manager wa treni za abiria za kwenda bara na za hapa ndani.
Na za hapa ndani. Haya, tuambie Mboma, treni yetu hii ikoje mpaka sasa, sehemu hizi za kulala, hebu zielezee kwa kirefu sasa sehemu za kulala.
Sehemu za kulala kama unavyoziona zipo tayari kwa kulaliwa.
Ala.
Vitanda safi, usafi wa hali ya juu umefanyika tayari kwa abiria wetu, wasanii pamoja na wale abiria wa kawaida ambao watakuwepo kwenye safari ya kwenda kumwenzi Mwalimu Nyerere pale Dodoma. Tupo tayari kuwasafirisha. Behewa tunayo moja ili kwa ajili ya kulala, tuna behewa moja kwa ajili ya kukaa na tuna behewa mbili ambazo ni za third class. Hizo zinachukua watu aina mbalimbali.
Kwa hiyo wategemee mambo mazuri.
Tuko vizuri. Tuko vizuri na tunawakaribisha watu wote kwa sababu behewa zetu zina charging system, kwa hiyo hakuna shida. Watu wataenjoy.
Bwana, hivi Deluxe hii treni ina uwezo wa kubeba mabehewa mangapi? Yaani kitaalamu kasi akienda Kigoma.
Kwenda Kigoma tunapeleka mpaka behewa 19.
19.
19. Yeah. Tunapeleka 19 na tunaweza tukafunga hata 20.
Bwana.
Yeah.
Lakini safari hii tunakwenda na matano tu.
Safari hii tunakwenda na matano. Hii ni special train kwa ajili ya wasanii na Tigo Fiesta.
Bwana, mtazamaji, kamata 18,500 ya kwako, alafu njoo kamata. Mimi tukutane Ijumaa ambapo tutaanzia kwa safari yetu kuelekea Dodoma. Bwana, mimi ngoja nilale kwanza. Tukutane Ijumaa tutakapoanza safari kuelekea Dodoma. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV, nalala.